Tunaamini mahakama zetu hoja kwamba mazingira yaliyopo hayaruhusu kufanyika katika mazingira ya uhuru na haki, na hizo mahakama zikatupa zikaamua in favor ya kwetu sisi. Mara ya mwisho sisi tumeenda kina Bob Chachawange walienda ku challenge matumizi ya wakurugenzi wa halmashauri kama wasimamizi wa uchaguzi tulikosa ushindi. Mahakama ikasema kwamba hapana, hawa watu hawaathiri uchaguzi kufanyika katika mazingira ya uhuru na haki kwa sababu eti wanakula kiapo. Sasa mimi ndo najiuliza kama hizi mbinu mbili haziwezi kufanya kazi, kwamba huna uwezo wa kuwamobilize watu kuingia barabarani kuzuia uchaguzi kufanyika, na hiyo imedhihirisha labda pengine kama anavyosema Lissu na uongozi wake mpya to prove wrong kwamba wanaweza wakamobilize watu wakaingia barabarani, tukafanya maandamano, tukafanya protest, tukazuia uchaguzi. Lakini kama hiyo haiwezekani, na kama haiwezekani pia kwenda mahakamani, tukazuia kwa kutumia muhimili wa mahakama kuzuia uchaguzi usifanyike mpaka minimum reforms zifanyike ili kutoa mazingira ya uchaguzi kufanyika katika mazingira ya huru na haki. Ni zipi njia nyingine zinaenda kutumika Chadema ikawa na uwezo wa kuzuia uchaguzi kutokufanyika? Ndo swali langu mimi. Ni aidha manake mtu aje aniambie kwamba tunao uwezo kama chama wa kumobilize watu kuingia barabarani na kuzuia uchaguzi kutokufanyika, au tunaweza kwenda mahakamani kuzuia uchaguzi kufanyika na mahakama ikaamua in our favor. Hivyo vitu vinawezekana. Kama vinawezekana, well and good. Lakini kama haviwezekani, lazima tubadilishe msimamo, umeelewa? Na mimi nikasema kwamba ambao uamuzi ambao mimi nilishauri kwamba Lissu alipaswa auchukue from the very beginning baada ya kurithi mikoba ya Mbowe ni kusema sisi tunashiriki uchaguzi, haijalishi uchaguzi utafanyika katika mazingira gani. Umeelewa? Na wananchi na wanachama na wafuasi wa Chadema wangekuwa wana huo mtazamo kwamba sisi tunaenda kushiriki kwenye uchaguzi. Sasa hivi Chadema wakiulizwa kwamba uchaguzi mtashiriki au hamtashiriki, tunasema hawako very clear. Haijulikani kwamba utashiriki au hautashiriki. Wanasema hatutagomea uchaguzi. Wakiulizwa no reform no election, maana yake ni kwamba tutazuia uchaguzi. Sasa mimi kwa mtazamo wangu naona hiyo inachanganya, au pengine inanichanganya mimi, pengine wanachadema na wafuasi wao hawachanganyikiwi, but to me it is confusing. Na ndio maana nikakwambia sasa hivi Zanzibar kwa mfano, zoezi la uandikishaji wa piga kura liko very active. Liko very active. CCM ina mobilize watu wake waende wajitokeze kujiandikisha, na ACT iko very active kwamba wananchi na wanachama wao waende kujiandikisha. Lakini kama kwa Chadema huioni. Sasa ni kwa sababu pengine Chadema itasema kwamba sisi hatuwezi kwenda, hatutaki kushiriki kwenye uchaguzi, lakini hicho sicho wanachokisema. Wanasema watashiriki uchaguzi, lakini wanataka minimum reforms. Minimum reforms zisipofanyika watazuia uchaguzi kufanyika. Na mimi my main conclusion based on current realities, sidhani Chadema ikiwa na uwezo wa kwenda kuzuia uchaguzi kuto kufanyika.
Kwa hiyo ni kunukuu kwa maoni yako na kwa mawazo yako na hata kwenye baadhi ya posti zako katika kurasa zako za mitandao ya kijamii, ni unazungumza ukisema kwamba mwenyekiti huyu mpya Tundu Lissu ni kama amerithi mikoba au amechukua kitu ambacho ni kikubwa kuliko yeye kwa sasa, ni kinamzidi au ni
Sisemi hivyo. No, sisemi hivyo. Sisemi hivyo. Unajua, sisemi ni kikubwa kuliko yeye. Nasema labda ni vitu hasi, yani ni slogans ambazo haziko realistic.
kwa sasa hakina.
Umeelewa? Yani na ni muhimu sana, unajua, kama kiongozi wa kisiasa kuchukua hatua au maamuzi ambayo yanaimarisha imani ya wananchi kwako. Umeelewa? So hiyo itategemea na aina ya malengo unayojiwekea.
Unanielewa? Lengo, kujiwekea lengo la kuzuia uchaguzi kuto kufanyika, kwangu mimi naona ni lengo gumu sana kwa Lissu kujiwekea, kwa sababu sioni ni namna gani anaenda kulifanikisha. Na usipofanikisha lengo fulani katika siasa, maana yake wewe ni umeshindwa. Unajua, kwa wenzetu ambako siasa ni za kistaarabu zaidi, nitakupa mfano wa Uingereza. Ukichaguliwa kwa mfano kama kiongozi wa Labour Party wa Uingereza au kiongozi wa Conservative Party, wewe unaahidi kwamba mimi nitakisaidia chama kushika dola na utaongoza kile chama mpaka uchaguzi mkuu utakapokuja. Chama kikienda kwenye uchaguzi mkuu na kikashindwa, chama chako kwenye uchaguzi, kusema kama wewe ni kiongozi wa Labour na Labour imeshindwa kupata mandate ya kuunda serikali, wewe kiongozi wa chama unajiuzulu. Unajiuzulu kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kutimiza ahadi yako ya kisiasa ulioiweka kwamba mimi kama kiongozi wa hiki chama nitasaidia hiki chama kushika dola. Huku kwetu hali ni tofauti, kwa sababu huku kwetu sisi tunafanya mambo kijanja janja sana, maana hakuna uwajibikaji. Lakini hata kama hakuna kujiuzulu, unaposhindwa kutimiza ahadi uliowaambia wananchi, imani yako au imani yao kwako inapungua. Na hata kama watu hawataki kukiri hilo, lakini ndio ukweli. Sasa huyu jamaa ametuahidi kwamba atazuia uchaguzi usifanyike, uchaguzi unafanyika, tutamwamini kwa kipi kingine? Na ndio maana mimi nashangaa kwa Lissu kwa mfano kujiwekea lengo gumu kama hilo, lengo zito kama hilo, kwa sababu ni gumu kulifanikisha kwa mazingira ya kwetu. Umeelewa? Ni bora angewaahidi wanachama wake kwamba tutahakikisha tunashiriki uchaguzi na tunapata wawakilishi wengi na hata kupata mandate ya kuunda serikali. Ikitokezea imekuwa tofauti, of course kiungwana anapaswa ajiuzulu kwa sababu ameshindwa kutimiza lengo aliloahidi. Lakini unaweza you can explain that, unaweza ukawaelezea wananchi na wananchi wakaelewa. Lakini unawaelezea vipi wananchi kwamba wewe umewaahidi kwamba utazuia uchaguzi usifanyike na uchaguzi ukafanyika? Umeelewa? Kwa hiyo sio swala la kwamba ni vitu vikubwa kuliko, hapana. Umeelewa? Mimi na hii ni kitu ambacho hawataki kukiri, they don't point this out. Lakini mimi nimempigia kampeni Lissu. Actually Lissu mimi was my preferred candidate kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi ndani ya Chadema. I really wanted him to win. I really wanted him to win. I also campaigned for him in 2020 alipokuwa anagombea urais dhidi ya John Magufuli hayati. So hii si kitu kinatoka kutoka kwa mtu ambaye ni mpinzani wa Chadema, unanielewa, au mtu ambaye ana chuki na Chadema au mtu ambaye anamtakia mabaya Tundu Lissu. Hapana, mimi si nitoke chama cha siasa, mimi ni mwananchi tu wa kawaida, umenielewa. Napata fursa kama hii ya kutoa maoni yangu ambayo of course na I'm very grateful for, na kutoa maoni yangu kama mwananchi, lakini pia mimi ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari, kazi yangu mimi ni kuchambua vitu, na nachambua vitu kulingana na uhalisia uliopo plus past experiences, na narudia tena kulingana na realities zilizopo za dola, za aina ya dola tulilo nalo sisi Tanzania, dola kandamizi, dola ambalo haliwezi kusita kumpiga mtu risasi barabarani kwa sababu tu amewevu hivi flag ya kuprotest. Katika mazingira kama ya kwetu, sioni namna Chadema inaenda kuzuia uchaguzi kufanyika. Ikiwa wanaweza, well and good, sisi tutasubiri. Lakini ambacho naonya pia sisi sasa hivi ni March, yani we are just 5 months away from the general election almost, ukijumuisha pamoja na kampeni na nini. Lakini kama nilivyozungumza, Tayari sisi tupo kwenye mchakato wa uchaguzi, kwa sababu sasa hivi tunaandikisha wapiga kura wapya. Sasa wewe ukikomaa ukisema kwamba sisi tutazuia uchaguzi na humobilize watu wako waende kujiandikisha kupiga kura, ataenda kukupigia kura kule mwisho wa siku ni nani? Endapo kwa mfano uchaguzi ukifanyika na wewe utaamua kushiriki. So I think mimi ni kujiwekea lengo ambalo halina uhalisia. Maana it's an unrealistic goal, na hicho ni kitu very fatal kwa kiongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa inabidi ujiweke very realistic goal. Sasa, hii hata nisipofanikiwa kwa 100% nitafanikiwa hata kwa 80% au 70%. Lakini kuzuia uchaguzi bro, sioni namna ambavyo Chadema wanaenda kufanikisha kwenye hilo jambo.
Sasa umezungumza vizuri. Sasa tuangalie, umezungumza kwamba Chadema kwa sasa wamejiwekea nadharia au lengo ambalo ni gumu kwa kiasi kikubwa, sio halisi.
Sio halisi. Yes.
Sasa nini wakifanye? Kwa sababu hata Chadema wenyewe ukiwauliza wanazungumza, wanasema kwamba ili kwenda kwenye uchaguzi hawako tayari kwenda kwenye uchaguzi ambao wana uhakika nao kwamba wataumizwa.
Yeah.
Wanataka mfano katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, uchaguzi mkuu wa 2020 ambako wanasema kwamba kwa kiasi kikubwa chama chao kilionewa na chama ambacho kipo madarakani, I mean CCM, kilinufaisha kupitia njia ambazo sio halali.
It's true.
Ndio, kwa hiyo Chadema kwa sasa hawako tayari kukutana na jambo kama hilo, ndio maana wanataka kuzuia uchaguzi. Sasa nini wakifanye? Ukiangalia mbinu ambayo wameamua kuitumia, ni kwa upande wako wewe ni kama umesema kwa sasa sio halisi.
Sijasema mbinu ambayo wametumia. Kwanza sijaona mbinu ambayo wao wanataka kutumia kuzuia uchaguzi. Au wewe umeiona?
Ni mkakati wa no reform, no reform no election.
Upi? Hii no reform no election sio mkakati, ni slogan.
Ndio.
Umenielewa? Hiyo slogan unaifanikisha kwa kutumia mikakati ipi? Hiyo mikakati mimi sijaiona. Au wewe unaifahamu?
Hapana, mimi
Hatuifahamu, umenielewa? Lakini hapa unajua umeuliza swali zuri. Sasa Chadema wafanye?
wafanye nini?
Nadhani hilo ni swali la msingi na ni lazima tulipatie majibu. Umenielewa? Kwangu mimi